Siku nyingine tena tutakuwa tunalipiga, alafu hapo kesho tujue kwamba itakuwa kwaje. Tutakuwa tunapiga semifinali, alafu finali siku ya Thursday, alafu tuende zetu bana, tuende zetu.
Semifinali kesho, kesho finali Thursday, naam. Haya, tuone itakuwa namna gani.
Naam, naam,
Kiaridha huko kwa Kiaridha,
Yuko chini pale
naam.
St. Joseph Girls Kiaridha wanapigwa pigwa kule upande wa pili, mwana Nyakach ule.
mwanamke mmoja pale, msichana mmoja pale, mchezaji wa timu ya Kaya
Kiaritha dhidi ya Nyakach.
Nyakach wabaya 11.
Nyakach wapiga mtu kipindi cha kwanza magoli 11.
11. Hii ni final, hii national gani hii?
Kwa hiyo tarajia ushindani mkubwa sana kutoka katika timu kutoka kule katika mkoa wa Nyanza. Maana keke Nyakach ni sio mara ya kwanza bado akifanya hivyo, na vile vile hata bila kumsahau ABN.
Naam.
ABN pia mzuri tena sana, kwa hivyo tutarajia kwamba atakuwa anafanya na kutoa matokeo bora kabisa katika mashindano haya.
yule pale
Naam, acha tuone itakuwa namna gani, itakuwa na kujuza juza kuona itakuwaje.
Ellen Kizi ndiye ametolewa nje pale na waganga, yani madaktari wale wametoa nje,
Kweli.
Acha tuone itakuwaje.
hawezi kumtibu kule nje.
Relax bwana, toka hapo bwana.
Mpira sasa ni goalkeeper huyu Millicent Nyorosa ambaye sasa ataenda kupiga kuelekeza kwenye timu ya Joga.
Toka tangazo bwana. Anaweka chini. Acha tuone.
Haya, anawekewa pale, anachukua pale huyu Millicent, mwana alielelewa kwa tunu na tununu, anaupiga mwingi huku hadi kwake Ayuma Purity.
Hawa ni mwanakaya Tiwi huyu. Vuta kasi kabisa. Tuliza.
Ayuma anakimbilia pale Koni, Koni Ayuma anatoa unakuwa ni mpira wa kurushwa kuelekeza kwenye timu ya Kaya Tiwi.
Purity Ayuma. Namna gani toka nje. Itakuwa ni zamu ya hawa vijana wa Kaya Joga hawa.
Atakayekurusha ule mpira ni nambari 3 mgongoni ambaye ni Patience wa timu ya Joga.
Takuwa na kujuza.
Joga hapa anachukua hapo Patience, anataka kurusha, anaurusha mwingi kumtafuta Koni ama pengine Purity pale, lakini anakimbilia pale Koni, ameutoa nje, inakuwa ni goal kick kuelekeza kwenye timu ya Joga.
Nani atakuwa anapiga? Atakuwa tatu mgongoni huyo. Anavuta kasi kule namna gani toka nje. Itakuwa ni goal kick. Atakuja kuwajibika mchezaji utamwita Akinyi Lavin.
Anaweka chini pale kwa uzuri goalkeeper ambaye ni Millicent, anamwekea huko nambari 3 ambaye ni Lauzi Priscilla, piga mwingi huko, unampata hapa nani, nambari 8 ambaye ni Nuru Bonze.
Akinyi Lavin. Acha tuone itakuwaje Akinyi. Cheza kwanza inakubalika. Nur nane mgongoni. Nur cheza kwanza pembezoni mwa uwanja kule.
Nuru Bonze kwake 11 ambaye ni Flavia.
Anavuta kasi, kichwa kinaita dondosha 16 19 huyo mwana.
Flavia Ruth anachukua kwa uzuri huku, eka kwa kwenye kidari, ageresha tema huku mbele, anakimbilia pale kapteni.
Na kwa mtazamaji ambaye tazama, kumbuka kwamba unaweza kutuma arafa kwa 20200 utuambie kwamba unapata matangazo ukiwa wapi.
Kapteni kila anapopata huwa anarusha na Nuru Bonze, piga mwingi huku, goalkeeper hapa amemtema akautoa nje kwenye
Na vile vile unatakia nani ushindi, vile vile utuambie kwamba ungeona nani ambaye atakuwa anaenda na ile taji nyumbani katika upande wa watoto wa kike na vile vile katika upande wa watoto wa kiume.
huyu goalkeeper huyu hataki machezo kwenye lango lake, anachukua pale nambari 9 mgongoni ambaye ni Simani Lydia.
Kwa hivyo cha kufanya kisha kwamba unatuma arafa neno Amaica kwa 20200, anza nalo, alafu achia hapo kauli zako itakuwa inafuata na sasa tupe kona kakangu.
Haya, itakuwa ni kona, acha tuone itakuwaje. Akajishika msakimbo pale.
Amejiwekea mpira ule pale pale chini, ngozi la ng'ombe, akaangalia huko aweze kutema.
Wacha tuone itakuwa kama inaleta, itakuwa kama inazalisha tunda ama itakuwaje.
Yuko hapa nambari 9 Simani, yuko vile vile nambari 19 ambaye ni Shamura.
Mwana Kaya huyu. Wazee wa Kaya atakwambia agari asasema kwamba wazee wa Kaya kichwa kinaita dondosha ule uchafu, asema kwamba haimo.
Piga mwingi huku, akautoa kwenye eneo huyu ambaye ni Lina Cherop, kapteni wa timu ya Joga, kabisa, taki masiara.
Arejea rejea namna gani itakuwa kurusha kwa faida ya timu ya hawa vijana wa Joga.
Anarusha uzuri kumtafuta nani?
Joga kutoka kule maeneo ya Kitale.
Purity
Joga kule katika bonde la Trans Nzoia. Ndio hivyo.
Tuone itakuwa namna gani, maanake wanajaribu kusukuma sukuma.
anapiga mwingi huku huyu ambaye ni Ayuma Purity, kwenye eneo hatari ya timu ya Kaya Tiwi.
Mashabiki ingia ndani SMS 21200. Tuambie kwamba unatupata ukiwa wapi.
Rusha tena huko Patience kwake anachukua, anaweka pale Mercy, lakini umetoka nje, inakuwa ni mpira wa
Matangazo haya unayapataje? Matokeo yapi ambayo unataka kuyajua? Basi itakuwa inapendeza.
Kweli pale kwa 201 tuambie kwamba unatakia timu ipi ushindi.
kurushwa. Anarusha tena huko, amepata pale Valentine, piga huku
Ukianza na neno Amaica alafu itakuwa inafaa tena sana. Tupatie cross kakangu.
Tuliza bado huyo ni mwana Joga.
kumtafuta nani, nambari 8, nambari 3 ambaye ni Patience.
Joga
Patience anakwenda, lakini
namna gani? Tuliza anasema kwamba anaondosha ule chafu.
Kwa miguu natoka nje.
huyu ambaye nambari 14 mgongoni, Ayuma amekata kata, akasema la hasha lila.
Hali ya anga imetulia, watu wametulia, mashabiki.
Anavuta kazi pale Patience, aurushe ule mpira, rusha mwingi huku kumtafuta Purity, lakini goalkeeper hapo Millicent na Nyorosa amenyorosha, piga mwingi huku mbele, unampata hapa nambari 4 ambaye ni Cherop, kapteni wa timu ile, akautoa nje.
Mwite patient na sio asiko. Anavuta kasi kule, tuliza ya kwanza kubalika. Cheza juu juu, golikipa sema kwamba chakula changu hiki. Sema kwamba twendete kwenye juu juu, tuligamba la kifua linaita inatoka nje, itakuwa na gani? Itakuwa ni kurushwa. Itakuja kurusha 9 mgongoni huyu.
Atakayekuja kurusha hapa ni
Mtoto wa mgongo utamuita
Na Papa Shiteri, kumbuka
Purity Ayuma,
Alvita.
kwamba ni timu tatu ambazo zitakuwa zinaweza kufuzu kwenda katika ile kitengo kuwakilisha ukanda wa
Naam.
Ikwara bado anao Ikwara, mwingi huku kwake
Afrika Mashariki. Kwa hivyo mtu anapopika semifinali
Sikiza hatari.
nambari 7 ambaye
bao.
amepiga mpira Helen Kizi, akaufunga huyo Helen Kizi.
Kiza Helen msikilizaji.
Mwite Kiza Helen, msikilizaji. Kizi Mohelen alisema ni